Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mbona sauti zenu ziko dhaifu? Waswahili husema samaki uozo wake huanzia kichwani. Mmewahi kusikia hiyo sema? Samaki uozo wake huanzia kichwani. Sasa kama sauti zenu zitakuwa na mdororo, mnaninyima raha. Mheshimiwa Profesa Mahalu, Balozi na Vice Chancellor mwenyeji wetu, kwa umuhimu wa pekee na kwa uzito maalum napenda kusema kwa heshima na taadhima, natambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi Dr. William Slaa ambaye ndiye kiongozi wa tafakuri ya hii kongamano. Kwa umuhimu wa pekee napenda kukiri kwa heshima, napenda kukiri heshima kwa Mheshimiwa Balozi Profesa Costa Mahalu, makamu Chancellor wa hiki chuo cha Sauti, na vile vile ndio kiongozi mratibu na mwandaaji wa hili kongamano. Napenda kutambua uwepo wa wadau wenzangu katika kunena ya kuhusu siku ya leo ambayo ni ya kuhusu kumbukizi ya mwaka mmoja toka ndugu yetu na rafiki yetu na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Napenda kutambua kukiri kwa shukrani kwa kamati waandaaji. Nawashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya ya kuandaa na kufanikisha hili zoezi. Kwa umuhimu rafiki, natoa asante sana kwa washiriki mliopo katika hii dhima adhimu. Kwa jicho la shukrani nasema asante sana kwa viongozi wote ambao mpo hapa. Ujumbe wangu una tafakuri ya jicho langu la kisiasa katika serikali ya awamu ya tano na ujumbe wa jicho langu la kisiasa katika serikali ya awamu ya sita. Awamu hizi mbili kwangu mimi zipo sawa na mfano wa mapacha ya Kurwa na Doto, kwa sababu wote mzazi wao ni CCM. Kurwa katutoka, Doto tunaye ambaye ni serikali ya awamu ya sita, na Doto huyu anaitwa Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan. Kwa kuwa mtu mstaarabu huwa hana choyo ya kutoa shukurani na kutoa pongezi kwa stahiki za haki za mtu au kwa stahiki za mamlaka. Kwa hiyo sasa nitanena shukrani zangu vile vile kwa awamu ya sita. Awamu ya sita ina mwambatano maalum ulionipatanifu na dira ya awamu ya tano. Baada ya utangulizi huu, sasa naomba niruhusike nirejee kwenye somo la mada ya kuhusu kumbukumbu adhimu ya serikali ya awamu ya tano. Ndugu washiriki wa kongamano hili, wahenga husema heri lawama yenye choyo kuliko lawama yenye kengeza. Na tena wahenga husema heri lawama yenye chongo kuliko lawama yenye kengeza. Tumechelewa kuanza, kwa hiyo nasema heri lawama yenye choyo kuliko yenye kengeza. Tusameheane. Na kwa hiyo sasa napongeza sana kwa kujitokeza kuja kushiriki kifikra katika tafakuri za kuhusu kumbukizi ya kumwenzi na kuenzi uongozi wa utumishi wa serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nasema Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kisiasa nasema hawa ni mapacha kwa sababu awamu ya tano Mheshimiwa Rais Magufuli, makamu wake wa rais alikuwa ni Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa hiyo sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hivi sasa ndiye marais wetu wa serikali ya awamu ya sita.
Kwa hiyo baada ya maelezo hayo na utangulizi huko, sasa naomba nirejee kwenye changisho langu la mawazo. Awali ya yote, naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa upendo kwa kutujalia uhai na tupo hapa tukiwa salama katika hii siku muhimu ya kutenda mijadala yenye tafakuri tunduizi kwa minajili ya kumbukizi ya mwaka mmoja toka kifo cha Mheshimiwa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki tarehe 17 Machi 2021. Kwa kuwa litakalo Mola ndilo humfika binadamu, na kwa kuwa sote tumetoka kwa Mungu na kwake tutarejea. Kwa hiyo sasa, Watanzania mapenzi mema, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie pumzika ya amani akhera Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na vivyo hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu adumishe subra na adumishe moyo wa uvumilivu katika mapito yote ya huzuni walizonazo hii familia ya mjane Mheshimiwa Janet John Pombe Magufuli. Ndugu washiriki wa kongamano hili, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kumbuke kwamba katika uhai wake huyu alikuwa ni binadamu, na kwa kuwa hakuna binadamu mkamilifu na hakuna binadamu mkamilifu kwa matendo, kwa hiyo sasa, kwa kuwa hakuna chema kisicho na kasoro za matendo ya udhaifu wa ubinadamu, na kwa hiyo sasa kwa ubinadamu wake hawezi kukosa kasoro za kuunda hitilafu za kuwakwaza binadamu wenzake alipokuwa hai hapa duniani. Kwa kuwa ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu kunena mema ya marehemu wote, na kwa hiyo sasa napenda kunena yafuatayo ya kuhusu mema ya wema wake katika kipindi chake cha awamu ya tano, awamu ya kutumikia kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kongamano hili sasa, kwa kuwa sote ni watu wenye mapenzi mema, tuenze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzao wa Mheshimiwa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tanzania ina ukweli usiopingika wa kuwa kwamba rais wa kwanza kufa akiwa madarakani ni Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sasa, daima kifamilia na kitaifa atakumbukwa na makundi ya jamii ya mapenzi mema kwa kila ujao mwaka baada ya mwaka 2021. Ndugu washiriki wote wa kongamano hili, Watanzania tunamkumbuka kwamba ghafla alitutoka akiwa ni bado ni mhitajika halali wa dhamana ya kiti cha urais wa taifa la Tanzania aliyeshinda uchaguzi mkuu wa taifa mwaka 2020. Wahenga husema kwamba mti mkuu ghafla ukikatika, watoto wa ndege huteseka wakalale wapi? Mti mkuu ghafla ukikatika, watoto wa ndege huteseka wakalale wapi? Na mema ya wema wa mtu ni thawabu isiyooza katika mioyo ya watu wenye utu wa kushukuru. Tanzania ghafla kifo cha Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli kiliibua utambulisho wa mapenzi mema ya imani ya Watanzania katika ukubwa wa makundi ya wananchi waliojitokeza kuagana na kuisindikiza mwili wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Watu wengi sana walijitokeza, hiyo ilitambulisha mapenzi yao. Tanzania ikumbuke kwamba kabla ya awamu ya tano kushika hatamu za dola, palikuwepo na madhaifu yaliyoibuliwa na bunge la msimu wa kipindi cha serikali ya awamu ya nne. Bunge la kipindi cha serikali ya awamu ya nne lilikuwa na baragumu za kushutumu na kusuta kuwa pana madhaifu ya uzembe uliozaa kasoro za mporomoko wa maadili ya rushwa na wizi wa mali za umma. Wakati huo mie nilikuwa mbunge wa chama cha Chadema, na kwamba pana hakika kadhalika na kwamba palikuwa na kadhalika za mikataba mibovu na pana ulegevu wa uwajibikaji wa serikali katika upatikanaji wa haki za jamii Tanzania. Marehemu katuhusia sana tujigundue na tujifahamu, Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe.
Hakuna mtu atakayemwajiri aje kufanyia mtihani ushinde kama usomi, na hakuna mtu utamwajiri aje achukue ugonjwa wako wa malaria wewe uende densi. Kwa hiyo Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe, lakini muwe na tahadhari ya kujengwa na wenye moyo na kuliwa na wenye meno. Na kwa hiyo sasa, wananchi tujifahamu kwamba Tanzania ukombozi wake hautowajibikiwa kifikra, hautowajibikiwa kifikra na hautowajibikiwa kwa vitendo au kimtazamo wokovu na taasisi za nje ya taifa letu. Hakuna. World Bank ni watu walitajirisha, IMF ni watu walitajirisha. Tuchukue mikopo tukiwa na akili yenye maono ya kuona mbali ya kwamba tumepata hamira ya kuimua na kuzimua pale tunapohitaji, pasisimke, panyanyuke, tuinue, tukweze maslahi ya nchi yetu. Na kwa hiyo sasa, aidha marehemu katusomesha na katuacha na maono ya hekima ya kuongoza busara zetu zitambue kwamba mtegemea ndugu hufa maskini, mtegemea ndugu hufa maskini. Na kwa hiyo sasa, misaada ya kutoka nje ya nchi yetu ni mfano wa vikolezo kama hamira ya unga wa mandazi. Na kwa hiyo sasa, misaada tuipokee kwa dhana ya kwamba ni vichocheo vya kurutubisha palipo na maumivu yetu ya leo, ambao ni maumivu mema. Maumivu ya leo ni kwa faida ya kuwa na maisha ya furaha, ya riziki ya kutosha kwa kesho yetu na vizazi na vizazi. Wasukuma wanaelewa wakati wa msimu wa kilimo, baba huwa hapendwi na watoto wake, anawaamsha saa 10, twendeni tukalime. Mama ndio huwa mtamu kwa sababu anapelekea uji watoto. Lakini wakishapata hela za mavuno, baba anakuwa mtamu, mama ananyimwa hela, anasema da, mama naye ombaomba tulivyoteseka hivi. Kwa hiyo sasa, hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli amemaliza wajibu wake hapa duniani. Taifa kaliacha na serikali, na sisi wananchi katuacha tumekanyika. Tuwe na misimamo thabiti ya kukataa vishawishi vya itifaki za chui waliovaa ngozi ya kondoo. Pana chui wengi sana wamevaa ngozi ya kondoo na wanatembea na tabasamu bandia na vigeregere bandia na shangwe na vigeregere bandia, tuko pamoja Mama Samia. Hao ndio chui waliovaa ngozi za kondoo. Kwa hiyo sasa, hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli kifikra na vitendo tumwenzi na awe hai, tuendeleze imani ya uhuru ni kazi. Ikumbuke kwamba gharama ya kuwa nchi huru ni kufanya kazi kwa imani ya kusadiki kwamba maumivu ya leo ni kwa furaha ya kesho. Rais Magufuli alikuwa anatufundisha, hakuwa mtu katili, alikuwa ni mtu mwenye aibu sana. Ndio maana hata Ikulu alikuwa hataki kuonana na watu, akiendewa na mtu akimshawishi anabadilika. Kwa hiyo kujikinga na moyo wa kutoa fadhila, akasema sitaki kuonana na watu asije wakanitekenya nikalegeza nguvu kazi. Na kwa hiyo sasa tunuku zake tuzizawadie kwa kukubali rais wa sita wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, inapopasa kuwa kwamba atunyweshe dawa chungu, tuwe tayari kuinywa na tupongeza na tupatia tiba salama kwa maendeleo ya nchi yetu. Huwezi kuwa unaumwa malaria ukaomba juisi ya machungu useme unakunywa dawa, lazima unywe kwinini. Watanzania mapenzi mema wote, naomba tumuunge mkono huyu mama mwendelezaji wa mapambano ya uhuru ni kujitegemea. Hivyo tuwe macho dhidi ya mifumo ya tabia za michwa ambao hupukutisha nguzo kimya kimya.
Za kuni kimya kimya, na moto haupigi kelele unapomeza msitu, na uongo humeza ukweli. Na palipotangulia uongo kwenye sikio la mfalme, kugumu sana ukweli kuaminika. Ndio maana Yesu alisulubiwa, na ndio maana sasa tuko kwenye majilio. Watanzania, na kwa hiyo sasa tuimarishe umoja wetu. Naambia bado dakika 5. Watanzania, kwa hiyo sasa tuimarishe umoja na mshikamano wa kushinda utapeli wa panya watu. Panya watu wa kuuma na kupulizia. Waogopeni panya watu. Watanzania tukatae utapeli wa mapanya watu. Unaitwa bebi, kumbe unataka kuchomolewa. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan apewe hongera sana kwa kuwa muumini wa safari ya nyayo ya waasisi wa taifa hili. Mungu mwingi wa rehema ampe kinga ya malaika wake. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ikubalike ujio wake ni ari mpya na ni chachu ya kuzimua kukomboana kifikra sisi kwa sisi. Wewe ndio darubini ya kuchanganua na kupambanua tulipotoka, tulipofika na tuendako. Kwa kuwa taifa lipo katika mazingira mapya ya uongozi wa serikali ambao sasa ni awamu ya 6 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo basi, nami sambamba na kutoa pole kwa ajili ya hili hitimisho la maombolezo la mwaka mmoja baada ya kifo cha ndugu yetu Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, nachukua fursa hii nami niseme machache ya pongezi maalum kwa hatua mtambuka zilizotekelezwa na hii serikali ya awamu ya 6. Maelezo ya mchango wa maoni yangu kwa serikali ya awamu ya 6 yatahusu wito maalum kwa watumishi wa serikali, lakini ndio nimeambiwa zimebaki dakika 5. Sasa hizi dakika 5 zina sawasawa na panya watu wanaouma na kupulizia. Kwa hiyo sasa nawasihi na washauri wale wenye dhamana za utumishi wa kusimamia mahusiano kati ya wadau wa vyama vya siasa na mamlaka mbalimbali, tengenezeni mifumo rafiki ya kuondoa mawasiliano na kuondoa changamoto za kugonganisha nia njema ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza tarehe 19 mwezi wa 3. Mheshimiwa Rais alitambulisha dhamira njema kwa ujenzi wa demokrasia. Sasa iwapo nitapata fursa, basi jicho langu la kisiasa katika serikali ya awamu ya 6 ni la dakika 10 tu, basi nitalizungumza. Asanteni kwa hivi sasa.
Makofi mengi sana kwa.